Ninawashukuru kwa majina, ninaitwa Flora Lauwo, ambapo leo nimebadilika, nadhani nimeongeza kitu kwenye maisha yangu kwa sababu sasa ninaitwa Dr. Flora Godwin Lauwo. Nina furaha siku ya leo kwa kutunukiwa Honorary Doctor, ambacho ni udaktari wa heshima kabisa. Naweza nikasema hiki ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Na kingine, mimi nimekuwa nikifanya kazi za jamii nikijua kwamba ninafanya tu kwa sababu moyo wangu unapenda, na sikujua kama kuna watu ambao wananiona. Utashangaa mtu anakuaje honorary doctor kwa kazi ambazo anafanya kama Flora. Lakini ninamshukuru sana Mungu. Watu wamekuwa wakiniambia Flora ubarikiwe, Mungu akubariki, na kwenye mitandao ya kijamii nimekuwa nikipata hizo baraka sana, lakini sikujua kama baraka hizo leo zinaweza zikanifikisha hapa nilipofika siku ya leo. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hivyo mimi ni Dr. Flora Lauwo.
Baada ya kupata cheti cha shahada ya heshima ya udaktari, tutegemee ni kitu gani kizuri kinakuja au kitu gani utaweza kufanya kwa ajili ya jamii yako inayokuzunguka?
Hakuna shida ya kuweza kufikiria Flora leo amekuwa honorary doctor kwamba ataenda kufanya nini zaidi ya kile alichokuwa anakifanya. Nadhani ikumbuke kwamba mwaka nilipopata ile tuzo ya Malkia wa Nguvu niliongeza bidii ambayo ilikuwa ni ya kasi ya ajabu, na ndio iliyoweza kunipelekea nikaendelea kupata tuzo nyingi. Nikapata tuzo ya Women Achievement ambayo ilikuwa ni baada ya kupata tuzo ya Malkia wa Nguvu, lakini pia nikapata tuzo kutoka kwenye shirika, yani umoja wa kina mama ambao ni Real for Life ambao wako kule Oman. Nimepata tuzo nyingi kutoka kwa balozi wa Oman. Nimepata tuzo pia kwa siku ya wanawake duniani hapa Tanzania. Kwa hiyo leo nimeongeza nguvu hii kubwa ya kuitwa honorary doctor, nitakwenda kuongeza kikubwa zaidi ya kile ambacho nimeshakifanya na nikaweza kupata zile tuzo. Kiufupi tu kabisa ni kwamba ninamuomba Mungu aniongoze hatua hii niliyofikia leo, nikapiga hatua nyingine kubwa mbele, nikajulikane kimataifa. Hata kama nimeshajulikana nje na ndani ya Tanzania, basi nikajulikane zaidi kwa kazi hizi ambazo ninazifanya. Lakini pia ninapenda nitoe shukrani zangu za kipekee kabisa kwa serikali yangu ya Tanzania, kwa sababu wamekuwa bega kwa bega na mimi, hatua kwa hatua na mimi. Kila ninachokifanya wamekuwa mimi niko mbele na wao wananiongoza. Wananiambia Flora, jaribu kuendelea, kwa sababu ukiangalia kazi ninazozifanya kuna ustawi wa jamii pale. Hiyo ni serikali yangu, lakini pia kuna Wizara ya Afya ambao wale ndo wananisaidia kwa wale wagonjwa ambao ninawafikia. Kwa hiyo hiyo ni serikali yangu moja kwa moja. Ninawashukuru sana, lakini zaidi ninapenda niwashukuru wale ambao wananichangia. Wanapoona nina mgonjwa ambaye amezidiwa kabisa, ninamleta kwao na wanatoa shilingi 100, 200 na mgonjwa yule tunaokoa maisha yao. Bila wao mimi nisingeweza leo kuwa honorary doctor kabisa, kwa sababu wale watu wangekuwa nafika kwangu na nisingeweza kuwahudumia. Leo sina cha kuambia zaidi ya kusema shukrani nyingi na Mwenyezi Mungu awabariki.
Katika kazi hizi ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo?
Ukweli changamoto ni nyingi kuliko mafanikio, lakini kwa sababu nimeshaweka nia na lengo la kile ninachokifanya. Nina changamoto nyingi sana. Watu wamekuwa wakiniita majina mengi, wananibatiza majina, mimi ni tapeli, mimi ni mpigaji na vitu kama hivyo. Lakini sikati tamaa, kwa sababu ukiangalia nimefunga biashara zangu nyingi sana kwa ajili ya kazi hii ya jamii, kwa sababu inategemea, kuna wakati mwingine inatokea unapata mgonjwa, huna shilingi 100, huwezi mpaka umpeleke kwenye mitandao ya kijamii achangiwe ndio uokoe maisha yake. Inabidi uchukue kile ulichonacho kidogo wewe uokoe maisha ya yule mtu. Ni changamoto nyingi nakutana nazo, kwa sababu pia ukiangalia taasisi nyingi au vituo vingi vya kulelea watoto vina wafadhili, yani dona, wale wanaoleta hela za mafungu. Lakini mimi sina wafadhili wangu, mimi ni wale wanaonitizama. Hizo pia ni changamoto kubwa ambazo nimekuwa nikikabiliana nazo, lakini hazinirudishi nyuma.
Flora, wale watu wanaonekanaga yani wanatouch hisia za watu sana, uwaga unawapataje? Wanakupigia simu, unaambiwa au inakuwaje mpaka unakutana nao?
Tangu nimeanza kufanya kazi hizi nilianza kidogo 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 kidogo, lakini mpaka sasa hivi hapa nilipofikia ni kwamba naweza nikasema nimepanuka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu watu sasa, zamani ilikuwaga kidogo ni changamoto mpaka niende nijue familia hii kuna mgonjwa nimfuatilie na nini, lakini sasa hivi ukiingia ofisini kwangu yani ni foleni, unaweza ukaingia asubuhi saa 2 ukakuta foleni ya watu zaidi ya 16. Kila mmoja ana tatizo lake.
Mimi sio daktari, lakini vile vile mimi sio mtu mkubwa sana ambaye ninaweza nikasema kwamba nina kampuni ya kusaidia watu. Uwezo wangu ni mdogo sana, lakini wale watu wote ninawasikiliza kiupendo, ninaangalia tatizo la mmoja mmoja, na ndio maana unaona matatizo mengi yanayokuja yanatisha sana, kwa sababu naangalia tatizo hili halifai mimi kulifanya peke yangu bila kusaidiana na walioko mbele yangu. Ndio maana unaona kuna matatizo mengi nayachukua ambayo kwa yani kiukweli yanatisha.
Hawa watu wanaishi na majirani, wanaishi na binadamu wengine. Una wito gani kwa watu ambao wanaishi karibu na watu ambao wana matatizo?
Wito wangu leo kama Dr. Flora kwa jamii ambayo inanitizama na jamii ambayo imenizunguka, ninapenda tu niwaambie, hakuna anayejua kesho yake. Na pia ukiangalia kuna matajiri wengi, kuna watu ambao wana uwezo, lakini wanapoona wale watu wenye shida wanajua hawa watakwenda kusaidiwa na mtu fulani, hawa watasaidiwa na serikali yao ya Tanzania. Hapana, serikali ni mimi na wewe. Wewe unapokutana na yule mtu ana shida, msaidie, muokoe. Huwezi kujua leo utakufa wewe, watoto wako watabaki wapi, wajukuu zako watabaki wapi? Utajiri wako ulioko nao leo, angalia utakwisha siku moja, na huwezi kujua utaishia wapi. Kwa hiyo jamii iliyotuzunguka, majirani waliowazunguka, wale tunaowasaidia, wajitolee kwa namna moja ama nyingine kuokoa maisha ya wale ambao wana matatizo.